Likome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio matawi yenyewe sasa. Alafu nakufa huko wako huko wanajiona mateso yale wanayopata, ila wana neema. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe una neema kweli. Mgeukie mwingine mwambie una neema kweli. Jamani, wanangu wale ambao leo ni wageni kwenye madhabahu hii. Jamani, mimi baba yenu kuna wakati nacharukaga, kwa hiyo mnisamee bure. Mtu asije akatoka sema, baba leo ameniamlia mimi nini huyu? Tatizo lake Geofley huwaga hatabirikagi. Unaona, asubuhi nilikuwa na kanzu, sina suti. Sitabiriki. Unaweza kushangaa kesho na kesho na, yaani sitabirikagi. Kwa hiyo sipendi watu wanizoelee kwa eneo moja. Na ndivyo ilivyokuwa.
Amina.
Ninachojua, yeyote aliyekuloga lazima mapigo yampate.
Amina.
Yeyote. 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 Wewe mwanamke ambaye nataka nianze, nasikia kuanza kazi. Hebu wewe ambao unataka watoto, shika mkono tumboni kwako, unataka kuzaa, unataka watoto. Ila usishike mkono kama hujaolewa. Si halalishi dhambi hapo. Wewe kuta nianze hapo. Ole wako, na mimi nataka mtoto, umeshika mkono tumboni na huna mume. Unapataje na mti? Ha! Mwangalia yule anayeshika mkono tumboni. Kama hajaolewa mwambie wewe kulikoni? Ila hiyo nitaka niombe lakini nimesema stop kwanza. Nimegaidi. Watu ni wepesi kutaka kuzaa wakati hawana waume. Mnazaaje? Haleluya! Hakuna hiyo. Upate mume ndio uzae. Nimethibitika katika haki ya Mungu. Nimekuwa mbali na kuonewa. Kwa maana mimi Geofley sitaogopa. Mbali na ile hofu, mimi haitanikaribia.
Amina.
Tazama, wamekusanyana mahala. Hey, hey, hey. Iwe ni njia panda, barabara kuu, kwenye si vibanda gani vile, wache wakusanyane. Hebu sema kusanyaneni. Sema kusanyaneni. Tunachokifanya sasa hivi ni jambo moja tu. Watajikusanya, alafu naagiza leta kiloba. Sawa eh? Wanajikusanya. Alafu naambia lete kiloba. Kila mmoja anakuwa anashika loba lake katika ulimwengu wa rohoni. Nakwambia mfano wa kumbikumbi, wale wanaokuja wakati wa usiku umewasha mwanga, wanakuja wamejikusanya pale, wanafuata mwanga. Unasema lete kiloba, lete fagio, fagia. Wanafagia, tia kwenye kiloba. Tia kiloba wote, hakuna bibi, hakuna babu, hakuna mama, hakuna baba, hakuna mtoto, hakuna mjukuu. Tia kwenye kiloba wote, wachawi, waganga wale. Tia kwenye kiloba, alafu ukishamaliza funga kile kiloba, beba msobe msobe, waambie sasa amasa yenu, amasa yenu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema kiloba kinaandaliwa kwa wabaya wangu saa hii.
Kiroba kinaandaliwa wabaya wangu saa hii,
Sema tena kwa ushindi, kiloba kinaandaliwa.
maadui zangu saa hii, mahala popote wamekaa, kiroba kinaandaliwa.
Sema mahala popote wamekaa, kiloba kinaandaliwa. Sema yeyote aliyejikusanya kwa ajili yangu anakusanywa na yeye, namtia kwenye kiloba.
Yeyote aliyejikusanya kwa ajili yangu kusanywa na yeye, namtia kwenye kiroba.
Sema ingia. Hey, tumbukiza, tumbukiza, ingia, peleka. Peleka kwenye kiloba, peleka. Peleka, nataka uwe na hasira. Peleka kwenye kiloba. Tia wote kwa jina la Yesu Kristo. Hey, ha, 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 ha. Tia wote kwenye kiloba, kwenye kiloba, peleka, peleka. Wachawi, waganga, wale wabaya, wanaofuatilia amani yako, wanaofuatilia ndoa, wanaofuatilia watoto, wanaofuatilia huduma, wanaofuatilia kazi. Peleka, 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 peleka. Wacha kushangaa. Reka pashaka. Tia kwenye kiloba. Yule amekamata kizazi, yule amekamata ndoa, yule amekamata miguu, yule amekamata kichwa, amekamata akili, watoto. Tia kwenye kiloba. Amekamata afya, uzima. Usishangae moto unaolamba. Tia kwenye kiloba. Funga hicho kiloba kwa damu ya mwana kondoo. Funga kiloba, funga hicho kiloba, funga kiloba, jaza mle kwa jina la Yesu Kristo. Shimo limeandaliwa tayari, imeandikwa, kuzimu imewekwa tayari dhidi ya shetani na malaika zake. Shimo la kuzimu, na kamata kiloba. Hey, peleka kuzimu, peleka kuzimu, tumbukiza, tumbukiza, peleka kuzimu kwa Yesu. Sema nenda.
Amen.
Lazima Lazima. Lazima.
Amen.
Nampenda Yesu. Anasema mbeba maono afi mpaka maono yafanyaje?
Yametimia.
Wewe maono yako ni nini? Lazima yakatimie.
Amen.
Kama ni magari pokea.
Amen.
Kama ni maduka ya dawa pokea.
Amen.
Kama kuolewa pokea.
Amen.
Kama kuoa pokea.
Amen.
Chochote watoto pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu na akuguse.
Amina.
Usibaki kuwa mateka tena kuanzia leo.
Amen.
Uwe ni mtu huru.
Amen.
Sasa nikitamkaga habari za wachawi kuna watu wananuna, wanakasirika. Ndio hapo shida yake. Nikitamkaga habari za wachawi, watu wananuna hao. Wewe unapenda wachawi? Halafu viwango ulivyo navyo mwanangu sio viwango vyako. Umekaa kwenye mateso miaka mingi. Hapo mahali si pa kwako. Ufike kwenye viwango vingine. Na ndio maana sasa kuna wakati mnashindwa kufanya mambo makubwa kwa utukufu wa Mungu kwa sababu kila unachokifanya hakikai. Ukiwaza hivi mwenzako amewaza vile. Yeah. Shida tupu. Yesu, najua siko kwa ajili yangu mwenyewe, na hivyo wewe ndivyo umesema. Mimi umeniweka kwa ajili ya watu hao. Na kama wasingekuwa hawa, mimi nisingekuwepo hapa. Lakini kwa sababu yao tu mimi niko hapa. Ninaposema na kutumikia, sio kama nakuona wewe kwa macho ya damu na nyama, na kuona rohoni ukinitendea. Na kama kwa macho ya damu na nyama Bwana huwa unakuja mara kadhaa tu na kuona. Lakini mara nyingi nawaona watu hao. Na umesema ikiwa nitawachukia watu hawa, alafu nasema nakupenda wewe, ni sawa na bure, hakuna kitu. Kwa hiyo wa kwanza hao watu ulionipa, hao watu wote Bwana wamekuja hapa, hawajaitika kwa jina jingine lolote isipokuwa kwa jina la Geofley. Tunakwenda kwa Geofley, na hata kule mitaani walisikia unataka nini, wakasema uponyaji, wakasema nenda kwa Geofley. Yesu, Geofley sio mwenye uzima wa watu hawa. Kama uishivyo na neema yako kubwa uliyeweka ndani ya Geofley kwa watu wako. Maana wasingekuwepo hapo kama isingekuwa na nyota ya uongozi kwako. Wasingekuwepo hapo kama Bwana hukuniteua kunichagua. Mbona wako wengi kama mimi? Kwa nini hawakwenda kwao? Aende mbinguni kwa amani, na si tu kuja mbinguni bila kumaliza kazi yako. Kazi iishe, apate mara mia ile leo dunia, kisha akaipate ile uzima wa milele. Na iwe hivyo kwa mama yule, kwa baba yule, kwa watoto, kwa vijana, mabinti wale, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na kwa uweza mkuu wa Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini ushindi kwako. Hebu sema amina. Mkono wako kulia shika kifuani kwako, funika.